Kenya. Mimi kwa majina naitwa Ndugu Salim Nganga. Leo nataka kuongelea kuhusu mambo ya Mheshimiwa Sifuna na Linda Mwananchi. Mimi ni mmoja wao, bila wasiwasi, bila ubaya, na naongea bila uoga kwamba mimi ni Linda Mwananchi. Kuna wengi ambao wanashindwa wakisema kwamba huu Sifuna hakuja kwa maandamano. Wengine wanasema huu Sifuna siku hizi ameisha aongei. Wengine wanasema huu Sifuna sijui atatolewa ODM. Wanasema huu Sifuna amesema hii. Lakini mimi nataka kuambia hivi, Sifuna anaelewa mahali ambaye ametoka, mahali ambaye ako, na anajua mahali anaenda. Huyu ni jamaa machua. Na unaambia kwamba riski ya mwenzio huwezi kulalia mlango wazi. Mheshimiwa Sifuna anajua ni nini ambaye alikuwa anamtoa kwa barabara aanze kuongea, na kwa nini ambaye wataweza linda mwananchi, na analinda kina nani, nao wanaangalia nani. Sina mwelewa kama ni kiongozi. Ya kwanza, wakati ambaye tulikuwa na maandamano ya Gen Z, ama ile ambaye mambo ya kumbukumbu la Gen Z ya wale walio wao wa mashujaa walio wao wakipigania mambo ya finance bill na mambo mengine, that's 2024 mwezi wa 2024 mwezi wa 6 tarehe 25. Siku hiyo tulikuwa tumetuma Mheshimiwa James Orengo aende kurepresent Linda Mwananchi. Sasa wao uliona Kalonzo hapo na Gachagua kuja na ukaona mheshimiwa nani Maraga, hukuona Matiang'i hapo, ukaona mheshimiwa nani Orengo, au kuona Sifuna hapo. Kwa nini unataka tufanye kazi kulingana vile ambao unataka? Nimesikia wengine ambao wana complain wakisema oh, Sifuna siku hizi muoni. Mimi nataka kualika nyi wote, mtu wote ambaye aishiao duniani na mtu wote ambaye anajua Kenya inaenda namna gani, tupatane kesho na huko kwa Wakisii. Takuwa hapo na mikutano ya siku 3 mfululizo. Takuwa na tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5, ambaye itakuwa ni vuta ni kuvute. Mtu wowote ambaye haelewi tunamuelezea ndio aweze kuelewa. Ndio sababu nawaambia kwamba kesho msisahau wala usichelewe, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi sana ya kupendeza. Kutakuwa na Mheshimiwa Sifuna hapo Kisii, kutakuwa na wengine kama kina James Orengo na wengineo wengi. Hata mheshimiwa wa kutoka Murang'a nimesikia hata akisema yeye mwenyewe hatachelewa, kwa sababu hata siku ile tulikuwa Thika, tulikuwa naye na akasema tuko naye pamoja mpaka last minute, kwa sababu our main objective ni ku make sure kwamba Kasongo ametoka. Hatutaki unyanyasaji, hatutaki ubepari weusi, hatutaki watu ambao wanafikiria mabaya. Hawa wale watu ambao wamekataliwa na Biblia Takatifu, ambaye amesema kwenye kitabu ya Methali ya 6 kuanzia mstari wa 16, ambaye anasema mimi Bwana Mungu wa majeshi sipendi watu ambaye mikono yao iko na damu, watu wale ambaye mdomo wao huongea uongo, watu wale ambaye akili zao waza mabaya, macho yao huona mabaya, masikio yao husikiliza mabaya. Na kama hiyo grupu ya Kasongo kama haiko kwenye hiyo timu, nawaambia mnikashifu mimi, kwa sababu ni kitu ambaye mimi najua naongea ni nini, na najua ni nani ambaye anaongea mambo zao, na najua tabia zao, tabia na mienendo yao tunayajua. Watu ambao wanafikiria hao ndio hao. Unaona Mheshimiwa Jacobs PS wa youth, uliona nini bodyguard wake amechapa mtu risasi akaua. Wale ambaye amechapa ni one of goons, wale ambaye wamekuwa wakishirikiana nao kufanya mabaya. Surely ukifikiria mambo kama hiyo, niambie mtu kama huyu utaishi naye namna gani? Kwa hivyo hapo ndio nakwambia kwamba ujitayarishe, wacha mambo ya kusema kwamba Linda Mwananchi nasema nini. Mlinda Mwananchi, our main objective ni change in this country, simple and clear. Hao ambao wanasema mambo ya Sifuna amesema nini, mambo yao waendelee kukaa vile ambao anakaa, lakini uelewe kwamba Sifuna ni mwakilishaji wa wananchi. Anakuja kuangalia nini mwananchi amefinywa na kwa nini mwananchi amefinywa na kwa nini tusifuate sheria. Kwa sababu by the way, uelewe kwamba yeye ni lawyer by profession. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye anajali utu. Angalia katiba ya Kenya inasema nini? Article 10 sub article 2 inasema kwamba Ni lazima kama wewe ni kiongozi uwe wewe ni mtu ambaye unaamini democracy. Kama wewe ni kiongozi wa Kenya, ni lazima uwe wewe ni mtu ambaye unaamini kitu inaitwa human rights. Kama wewe ni kiongozi wa Kenya, ni lazima uwe kama wewe ni mwenye utu, human dignity among the others. Na kama huna hizo, basi kaa kando naye. Tunataka ukiangalia katika hiyo article 2B inasema ni lazima uwe patriot. Ukiangalia mtu kama Sifuna ni patriot. Kwa hivyo kwa wale ambaye mna wasiwasi ama mna mashaka, nawaambia tokeni hapo, msichelewe bure. Kwa wale ambao wametoka mahali ambayo na mahali ambayo kunaitwa Western, especially Luhya community ama Mulembe family, kama haujafuata Sifuna, wewe tunakufananisha na mtu ambaye anaelekea jehanamu. Ukweli wa mambo, kwa sababu hauelewi unafanya nini, mambo hubadilika. Na mimi nilisikia mkiongea kwa Kiluhya, hata kama sielewi Kiluhya, mnasema findu vichenjanga. Sasa hii mnastahili muelewe kwamba vindu vili change. Saa hii ni Sifuna, na kama si Sifuna ni Sifuna, na kama si Sifuna ni Sifuna, hakuna change. Na ule wote ambaye aamini kwamba ni hiyo, basi ole wake, kwa sababu wakati ni huu, either uchange ama ubadilishwe. Nikwambie ukweli, either wewe utoke tushirikiane pamoja tubadilishe nchi, ama tukubebe tubadilishe nchi. Hakuna atakayebaki, ni lazima tutoke na to make sure. Kuhusu mtu anaitwa Kasongo, mimi nakwambia for free, akipata 2 million, mimi Ngange za person nitampeleka kotini, aniambie amepata hizo 2 million namna gani, atuelezee amepata namna gani, kwa sababu sioni vile ambaye anaweza pata 2 million. Akipata 2 million, Ngange za person, mimi naenda kotini anihesabia alipa, kwa sababu voting is not an event, hiyo is a process. Kwa hivyo ni lazima tuonyeshe alipata namna gani, ni kina nani wanampatia, kwa sababu nikiangalia hawa watu weko nao hawa mandugu zake wote, hata wampatie na hata ateremka hapo Lake Victoria hawezi kufikisha 2 million. Na kuhakikishia ukweli, take that to the nearest bank, you'll cash it. Hiyo nakwambia for free. Usisahau wala usichelewe. Kesho ni Kisii, tunaanzia Nyamira mpaka tumalizia Kisii. Kwa wote ambaye ametoka kwa nyumba ya Mugaka Ambakusi, amini usiamini, kibarua ni kwenu. Nawaambia kwamba msisahau wala msichelewe. Leo tutalala Kisii na tutashirikiana na nyinyi. Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya na Mungu ainue vijana. Asanteni.